Na ibada. Watu wanaendelea kuongezeka kanisani wakati Mungu hayupo tena. Hiyo ndo hatari kubwa kuliko zote. Hatari ya upako ni hiyo. Mungu anaweza akakuacha upako haukauki siku moja, ukaendelea ni kama Yesu alivyoulaani ule mtini akauambia kuanzia leo mtu asile matunda. Waliouona dakika 5 baada ya tamko ulikuwa bado unaendelea unapepea tu majani mazuri. Akasema wow, ukija kuweka matunda au utaweka mengi sana. Walioangalia masaa 5 bado unaonekana hivyo mpaka kesho muda kama ule alipopita akakuta umekauka. Watu wa kawaida wasiojua Mungu alishaachana na ule mtini walifikiri ni tukio la siku hiyo. Huu mti jamani, maskini umeamka ukiwa vizuri, yani kuja kufika mchana, si nini kimetokea? Kwa hiyo wengi walifikiri ni anguko, kumbe sio anguko, ni mchakato. Mungu akija kumwacha mtu anamwacha kwa mchakato. Yaani kama wale ndugu zetu wanasema kuna taraka 7, Mungu anakupa taraka ya kwanza. Unaona? Anakupa taraka ya kwanza. Kama hujashtuka Roho Mtakatifu anakuambia umepewa taraka. Changamka, rudi kwa mume wako katengeneze. Yaani Mungu rudi kwa Baba. Tengeneza na Mungu. Wao wanasema Bwana, mbona wengine wanaendelea tu na wako kawaida tu wanadunda. Pigwa taraka ya pili. Kija kushtuka mpaka umefika the point of no return. Maandiko yanazungumza kwa habari ya Esau ya kwamba alitafuta nafasi ya kutubu kwa machozi na wala hakuipata. Usio kafikiri kwamba ilitokea siku moja. Mungu atakuwa alimuonya sana, ndio maana alipotaka hata nafasi ya kusamehewa Mungu alimnyima kwa sababu asikii. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu. Usiwe mgumu kumsikia Roho Mtakatifu na kumtii Roho Mtakatifu. Kati ya vitu ambavyo nataka nikufundishe, Mungu akwambie umekosea, uhitaji kusubiri Jumapili uje kuongea na mchungaji. Uhitaji kusema nitafunga kesho, hapo ya kuanguka mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, akigundua moyo wako ni kama mtoto. Makosa ni sehemu ya safari ya wokovu. Yaani asikudanganye mtu. Hakuna ambaye hatakosea. Hakuna. Nikupe tu wazi. Imagine Yesu na uyesu wake. Unaweza ukafikiri kwamba anaweza akawa na hasira. Lakini maandiko yanasema alipoingia hekaluni akakuta wanafanya biashara, akwambia jamani wapendwa, sio sawa. Fungueni Mathayo, fungueni Luka, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. We! Sikatembezwa bakora, pesa zinapigwa, meza zinapigwa, mchungaji huyo jue. Tena sio mchungaji, mwanzilishi wa wokovu. Na alikuwa amekasirika. Usio kafikiri kwamba alifanya huko anacheka, huu ndio upendo na wapenda hela zenu piga. Na alikuwa amekasirika. Sasa kama Yesu anaweza akadhihirisha emotions, kuna wakati unaweza ukazidiwa na hisia ambazo Mungu amekupa. Hasira sio dhambi, ila hasira ikivuka mapenzi ya Mungu ndio inaitwa hasira ya mwanadamu isiyotenda haki ya Mungu. Kwa hiyo hasira kama hasira, hata Mungu ana hasira. Maandiko yanasema hasira ya Bwana ikawaka. Mungu mwenyewe ana hasira. Yaani hasira sio pepo. Hasira ni pepo endapo inakuwa sio tabia ya kawaida yani. Unafanya kitu hapo unasema hivi kweli mimi nimefanya hivi? Baada ya kusema mimi ndio nilikuwa nagombana na mume wangu. Jamani mume wangu samahani, unakwenda kumshika miguu. Hilo ni pepo. Ila kama ni ile ya kawaida hujapenda kitu fulani afu ukasema kwa nia njema kukosoa na kurekebisha, haina shida. Hata Yesu yuko hivyo, hata Mungu yuko hivyo. Hasira sio dhambi. Umenisikia vizuri? Ndio maana maandiko yanasema uwe na hasira lakini usitende, kwa sababu hakuna namna, hakuna maombi ya kunyang'anya hasira, hayapo. Hasira ni tabia ya kawaida. Kama Mungu mwenyewe ana hasira, wewe utakaje bila hasira wakati umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Haiwezekani. Kama Mungu alivyo na upendo, amekupa na wewe upendo, unaweza ukapenda mtu, unaweza hivyo kadhalika. Mungu pia anaweza akachukia mtu. Umeelewa sasa? Maandiko yanasema nimempenda Yakobo ila Esau nimefanyaje? Nimemchukia. Nimemchukia. Kwa hiyo Mungu anaweza akachukia. Kwa hiyo hisia sio mbaya. Ila issue ni kwamba ziko chini ya mzani wa Roho Mtakatifu au unaishi kiholela. Hapo ndo shida. Sasa point yangu iko hapo. Kuna uwezekano kabisa wa mtu aliyeokoka kukosea. Lakini unapokosea na ukashuhudiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba ulichofanya sio sahihi, sio kitu cha ngazi yako, wewe ni mwana wa Mungu, unachukua hatua kuanguka miguuni mwa Mungu haraka, au unavutavuta, au unatafuta sababu ya msingi ya kujieleza kwa nini imekuwa hivyo. Kwa sababu kosa la Adamu tofauti na kina Daudi na wengine, alipoambiwa kosa lake, alitafuta mtu wa kumsingizia sababu ya msingi kwa nini amekosea. Adamu, je, mmekula yale matunda niliyowakataza?
Haraka haraka kusema ndio Mungu tumekula, tunaomba tusamehe. Si huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyeniponza, kabla hajaja uliwahi kuona nakosea? Maana anajaribu kujitetea. Siku zote mbona sijawahi kula? Kwa hiyo maana yake huyo mwanamke uliyenipa wewe ndo chanzo. Anapomgusa huyu mwanamke aliyempa, lengo lake ni nini? Na anajaribu kumwambia Mungu wewe ndo chanzo cha matatizo. Nisingeanguka kama usinge kuwa na kiherehere cha kunifanyia operation kutoa mwanamke. Kwa sababu kabla hajaja mbona nilikuwa sijawahi kula. Kwa si huyo mwanamke uliyenipa? Akusema si huyo mwanamke, akusema si huyo mke wangu. Alisema uliyenipa, maana yake wewe unahusika. Ndio maana Mungu alikasirika akasema timua hii takataka itoke bustanini, haina unyenyekevu. Haina moyo uliopondeka. Maandiko yanasema hivi, bali mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Mm.
Mtu mwenye moyo uliyepondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Adamu hakutetemeka, Adamu alijibizana na Mungu.
Mm.
Tofauti ya Adamu na Daudi ni hiyo. Daudi aliposikia kwamba huyo mtu aliyechukua kondoo wa mtu na akamua mwenye kondoo ni wewe, alisema, hapo hapo akasema subiri kidogo, watanionaje wafanyakazi? Alianguka mbele za Mungu hapo hapo, bali mtu ndiye nitakayemtazama. Kwa hiyo kwenye safari ya wokovu, kwa sababu ya tuko duniani, tumelelewa vitu katika mazingira tofauti, tuna taarifa tofauti na tunaendelea kutengenezwa na neno. Unaweza ukakosea. Unapokosea, upaswi kuendelea kuzoelea maisha ya makosa. Usio ukasema kwani kuna ambaye akosei Bwana. No. Unapokosea na kugundua umekosea, uwe mwepesi kuanguka kwenye miguu ya Mungu. Tengeneza na Mungu. Yaani sekunde hiyo usikae hata na sekunde moja tangu umejua kitu kwamba sio sahihi. Hiyo ndio siri ya kutembea kwenye maisha ya ushindi na kuwa rafiki wa Mungu. Tunakwenda sasa.
Mm.
Sasa Sauli yeye aliendelea kuwa mgumu, abadilike, ashauriki. Hata sura ya 15 hiyo ya Samueli, alipoonywa na Samueli akuanguka akasema Mungu nisamehe. Akusema Mungu ni rehema. Aliendelea na maisha kama kawaida, akaona Samueli haelewi sasa huyu. Samueli anakuja kunionya, kunirekebisha kama nani? Aliendelea na maisha yake yani. Akusema Mungu niko hapa nisamehe. Aliendelea na maisha yake, Mungu akasema okay, nimeshamkataa. Kwa Samueli alikuwa anamuombea rehema Sauli, Mungu amkubali, Mungu ampe nafasi. Alafu muhusika hataki nafasi. Mungu amue anavyotaka Bwana. Atakavyoamua vyovyote sawa tu. Ni sawa na kesi ya Eli na watoto wake. Mungu alisema na Samueli mdogo, ili Samueli katoka. Akasema Eli na watoto wake nimewakataa na watakufa. Hawatakuwa makuhani wangu. Eli aliposikia, unajua alisemaje? Ni Bwana huyo amesema na iwe kama anavyotaka.
Eh.
Samueli wa kwanza sura ya 3 utaona. Samueli wa kwanza sura ya 3. Eli amepewa taarifa na Mungu ya kwamba wewe na watoto wako nimewakataa, hakutakuwa na kuhani kwako. Baada ya kusema Mungu nakushukuru kwa kusema na mimi. Ninajileta, mimi ninakufahamu, watoto wangu wameshaharibu, mimi ndo nakufahamu. Naomba Mungu nisamee mimi na watoto wangu. Mungu sitoki hapa mpaka unisamee. Badala ya kusema hivyo, sasa Mungu ameshaamua, afanye anavyojisikia. Unaweza kaelewa kiburi.
Mm.
Sasa watu wengi wameokoka lakini wanaishi hivyo. Bwana yeye, hata wachungaji wanakosea itakuwa mimi Bwana. Hata watu wakubwa wanakosea itakuwa mimi Bwana. So, Mungu akishaona huo moyo, taraka zinaendelea. Nimesema taraka, unapewa taraka saba ya kwanza, ya pili. Hakuna andiko mwingine anasema unaona anapotosha, anasema eti Mungu anakupa taraka saba. Ni mfano tu nimetoa, mtu wa Mungu, mtu wa neema, usije ukasirika. Nimetoa mfano. Kwa hiyo Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu. Maandiko anasema je, mwauchukuliaje uvumilivu wa Mungu? Kwa maana yeye apendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikirie toba.
Mm.
Kwa Mungu ni mvumilivu. Yaani kuja kusikia mtu anasema eti Mungu alinikataa hapo kwa hapa akanipeleka motoni, ni uongo. Yaani alikukataa kama mwanangu, hapana. Akasema na wewe mara nyingi ukataa. Akatuma hadi watu. Kwa mfano hata hapa bado Mungu ametuma neno.
Mm.
Hadi dakika hii kuna neno la Mungu linakuja kwenye moyo wa mtu ambaye anajua kuna sehemu anahitaji marekebisho. Ni Mungu anaongea.
Mm.
Lakini mtu anaweza akasema mchungaji yani alianza mambo ya upako alafu akahama. Ndio hivyo nilihama kwa ajili yako. Yaani ni Mungu hapa amekuhamia yani. Mungu ametoka reli na kufuata kichakani. Era Mungu alivyo rehema wewe. Rehema za Mungu zimekufuata hadi huko. Kabla tuendelee na upako. Turudi kwenye upako. Kwa maana yake unaweza kutengeneza hata hapo kwenye kiti kimya kimya.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari kama mfalme kwamba anakwenda kutoa mfalme mwingine, atafanyaje? Ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme hivi, nimekuja ili kumtolea Bwana nini? Dhabihu. Mwingine akisoma hapa anapata ufunuo wa uongo. Mungu mwenyewe alimfundisha uongo Samueli. Unaona shida? Huo ni uongo mtakatifu. Kwa hiyo mwingine akisoma hapa anatakachoona. Kwa sababu akisema nimekuja kumpaka mfalme, kwa nini akusema moja kwa moja? Na ametumwa na Mungu. Mungu mwenyewe alimwambia aseme nimekuja kutoa nini? Dhabihu. Mungu naye anakubali uongo. Watu bwana. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu. Umeona sasa? Kweli sadaka, in fact Mungu akishasema kwamba kasema nakwenda kutoa sadaka na umwambie Yese aje kwenye sadaka, maana yake Mungu ana mpango wa kupokea sadaka kuanzia muda huo, kwa sababu ni maelekezo yake. Kwa hiyo maana yake hakuna uongo tena hapo. Ni kweli nia nyuma baada ya kutoa sadaka kitakachofuata kimoja hapo ni kumtawaza mmoja kuwa mfalme, lakini pia Mungu anataka sadaka, ndio maana ameagiza sadaka. Okay? Tunakwenda vizuri watumishi wa Mungu.
Mm.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Umeona mama? Mafuta yagawiwi. Hakuna mtumishi wa Mungu anayeweza kumpaka mtu mafuta. Ukiamua tu kufanya kama fashion ni sawa tu, sio swala kuweka tu mikono. Ukitaka unaweza ukachukua hata mafuta ya mzaituni ukahakikisha ameroa. Lakini hakuna kilichotokea mpaka iwe ni kwa yule ambaye Bwana atamtaja.
Mm.
Ndio maana lazima mtumishi wa Mungu awe sensitive. Huwezi kusema tu ibada ya upako wa utajiri. No. Lazima iwe ni kweli ni Mungu amesema na kuna watu wanataka kuwapaka mafuta kwa ajili ya kwenda kiwango kingine cha uchumi.
Sawa.
Tofauti na hapo itakuwa ni fashion. Ni title nzuri ya kuvutia watu kuja ibadani. Tunakwenda sasa?
Mm.
Siku hizi unaona ibada, yaani watu kila ibada ina jina lake.
Mm.
Ibada maalum ya urejesho. Ibada maalum ya kisasi cha Mungu. Ibada maalum ya kupumzishwa pande zote. Sasa ni Mungu amesema au ni nyie mmetunga? So haya tuendelee kupumzika. Kwa haraka haraka mimi sisemi kwamba ni mbaya, lakini una uhakika kwamba Mungu alisema au ni mazoea? Kama ni mazoea maana yake itafanya kazi. Watu watakuwa wanashangaa kupumzishwa pande zote, wiki ijayo hata ile pumziko alikuwa nalo imeondoka. Sababu Mungu hajapumzisha mtu. Okay. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehem. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Zamani nabii akija sehemu, yani nabii wa kweli, achana na hela, nabii wa kweli. Hey. Wakaja kumlaki wakitetemeka, maana wanajua nabii haji hivi hivi. Manabii walikuwa ni watu ambao wanakaaga chimbo na Mungu, akitoka na jambo aidha ni heri au hatari. Kwa hiyo unapokuja kumlaki uji kwa furaha, kwa sababu hujui inaweza ikawa ni hatari imekuja kutangaza. Kwa alikuja akitetemeka wazee, watu wenye hekima, watu wanaojua mambo ya rohoni. Nao akasema, je, umekuja kwa amani? Na akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nanyi kwenye nini? Dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja, alimtazama nani huyo? Mzaliwa wa kwanza, giant. Akasema yakini, yani yakini neno ni neno hakika. Yakini neno hakika, kakosea ambao tufaulu kupata yeye ya Kiswahili. Hakika Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Unaona mambo ya wachungaji kugawa vyeo hayakuanzia sasa hivi, kwamba ukiona mtu ana hela unampa wenyekiti wa miradi. Huyu ni mwanasheria, kwa hiyo unampa awe msimamizi wa mali za kanisa. Hayo ni mambo ambayo yalianza kukosewa tangu zamani. Kwa hiyo jamaa akaangalia tu muonekano wa nje akasema, hii ndio yenyewe sasa. Sasa unaweza ukaelewa kama nabii anaweza akosea, wanaooa na kuolewa atakuwa na hali gani? Nabii wa Mungu amekosea. Mtu anayemsikia Mungu, yani alipokuja pale sio kama amepanga kwamba leo namtembelea Yese. Kaambiwa na Bwana aende kwa nani? Kwa Yese.
Yes.
Yaani ni Mungu, yani kote huko amemsikiliza Mungu. Kumbe unaweza kumsikiliza Mungu hadi point fulani afu kazi kujisikiliza.
Da.
Umeona shida ya kumsikiliza Mungu ilivyo tofauti.
Mm.
Unaweza ukaanza unamsikiliza Mungu, ukafika mahali ukaacha kumsikiliza Mungu, ukafikiri bado unamsikiliza.
Hatari sana.
Mm.
Kwa hiyo alimsikiliza Mungu mpaka alipofika pale. Kumbuka Mungu alimwambia.